Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, bado tupo katika banda la TANAPA, tunazungumzia nao vitu vingi ambavyo wametuandalia na ni muhimu kwako wewe mtazamaji, msikilizaji na mwananchi ambaye unaendelea kufuatilia matangazo yetu, ni vyema kufahamu. Sasa kwa wakati huu tutaenda kutazama malikale. Sina uhakika kama wewe unayenitazama, unayesikiliza, ushawahi kusikia neno hili, na kama umeshasikia unakumbuka hata maana yake ni nini. Sasa hapa ninaye mtaalamu ambaye atatufahamisha mengi sana kuhusiana na masuala hayo ya vivutio vya malikale. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Nengai Nairoa, mimi ni mhifadhi mwandamizi. Ndio. Niko nasimamia kituo cha Caravan Serai Bagamoyo.
Sawa, asante. Sasa huyu mtazamaji na msikilizaji anataka kufahamu nini maana ya vivutio vya malikale
Yeah. Vivutio vya Malikale ni maeneo yote yanayohusiana na mambo ya historia katika karne za nyuma, lakini pia yanahusisha wale watu maarufu, kwa mfano kama Mwalimu Nyerere, kuna historia yake. Vyote hivyo viko kwenye kategori ya Malikale.
na vingine ni vipi hivyo, ili tuvifahamu walau ukiviorodhesha kwa ufupi.
Vingine ni maeneo ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu, maeneo ya kiakiolojia, maeneo ya ibada za jadi, yote hayo yanahusiana na mambo ya Malikale. Kuna maeneo ambayo wapigania uhuru, kuna maeneo ya machifu, yote yako kwenye grupu moja ya Malikale.
Sasa tunatamani kufahamu, je, hivi vivutio vya malikale vina nafasi gani katika uhifadhi na utalii wa Tanzania?
Kwanza katika vituo vya Malikale vina umuhimu mkubwa sana kwa sababu nchi yoyote, taifa lolote lazima lina historia, na ile historia ina mali ilipoanzia. Kwa hiyo kwenye haya maeneo yametunza historia mbalimbali za vitu mbalimbali katika nchi yetu. Ndio.
Sawa. Na TANAPA ama wizara husika inahusikaje na uhifadhi wa vivutio hivi vya malikale?
Kwa TANAPA inasimamia vituo vitano vya Malikale ambapo vimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam tuna kituo kinaitwa ni nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, iko Magomeni Usalama. Ni nyumba ambayo baba wa taifa aliishi na aliijenga miaka ya 1950. Kwa hiyo kipindi kile cha kugombea uhuru, harakati zote za kugombea uhuru, kupata uhuru wa nchi yetu zilifanyika katika nyumba ile. Lakini pia ni sehemu ambapo baada ya kupata uhuru ni sehemu Mwalimu alipoishi kabla ya kuondoka kwenda Ikulu, na ni nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na familia yake. Hiyo niko Dar es Salaam. Alafu tunakuja Bagamoyo. Kama mnavyofahamu, Bagamoyo ni mji wa kihistoria, na Bagamoyo pale tuna kituo kinaitwa Caravan Serai. Ni makumbusho ya karne ya 18, 19. Inahusiana na mambo ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu katika karne hiyo kabla ya kupata uhuru. Kwa hiyo historia zote za biashara ya utumwa, watumwa, zote zinahusika pale katika kituo pale katika kituo cha makumbusho ya Caravan Serai ambayo iko Bagamoyo. Then tunakuja kuna kituo kinaitwa Dr. Livingstone Memorial, ipo Kigoma Ujiji. Hii hapa nadhani wengi tuliosoma katika historia lazima tumesoma Dr. Livingstone. Ni kituo maarufu ambacho kimehifadhi kumbukumbu nzima ya Dr. Livingstone alivyokuja Tanganyika, na lakini pia ni sehemu ambapo Dr. Livingstone alikutana na Henry wakati alipokuwa anamtafuta Dr. Livingstone. Lakini kuna uhusiano kati ya Kigoma Ujiji na Bagamoyo. Katika historia ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu, wale watumwa walikuwa wanatokea Kigoma Ujiji kwa kupitia njia ya kati, kwa sababu origin, mwanzo wa watumwa walikuwa wanaanzia Kigoma Ujiji, then mpaka wanafika Bagamoyo. Wanapofika Bagamoyo walikuwa wanasafirishwa kwenda Zanzibar, ambapo Zanzibar ndio ilikuwa soko kubwa la utumwa katika Afrika Mashariki. Then tunakuja kituo kingine cha Chifu Mkwawa. Hichi kiko Iringa, ni Kalenga. Naamini watu wengi sana tulisoma enzi hizo, tunaelewa mambo ya Chifu Mkwawa. Alipigana kupinga ukoloni wa Mjerumani. Kwa hiyo ni chifu wa Kihehe, pale kuna historia nzima ya kwake pamoja na familia yake na zile harakati zote alizokuwa anazifanya kumpinga mkoloni ambaye ni Mjerumani. Kituo kingine kinaitwa kituo cha Isimila na chenyewe kiko Iringa. Ni kituo cha kiakiolojia, kinahusisha na zana za mawe lakini pia na nguzo za asili. Kwa hiyo hivyo ndio vituo vyote ambavyo viko chini vinasimamiwa na Shirika la Hifadhi Tanzania.
Lakini tumetunza historia hiyo, ambapo ni sehemu nzuri ya kujifunza, kujua historia, kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na historia, kwa sababu usipojua historia kuna mahali utafeli, hautajua tumetokea wapi, kuna mahali utakosa taarifa fulani ambayo inahusiana na historia. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wageni mbalimbali waje watembee, wajifunze historia ili waweze kuconnect haya maeneo tofauti tofauti.
Umehitaja maeneo hayo, tumeyafahamu. Je, jamii za karibu na yale maeneo ya Malikale hushirikishwa vipi katika kuyatunza, kwa sababu ni maeneo muhimu?
Katika jamii ambazo zinatuzunguka tunashirikiana nao vyema katika kuyatunza haya maeneo, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni maeneo ambayo yako katika jamii, yako katika maeneo ambayo watu wanaishi na sio maeneo ambayo yako nje, ambayo ya maeneo ni tofauti na national parks. Kwa hiyo kwa jamii ambayo tunaishi nayo tunashirikiana nao vyema katika kuhifadhi, kuelimisha na kutunza haya mazingira ya maeneo, mazingira pamoja na maeneo haya yote ya Malikale.
Na mwisho, unatoa ushauri gani au wito gani kwa huyu ambaye anakutazama na kukusikiliza?
Mimi nitoe wito tu kwa Watanzania na kwa walimu. Naamini sana sasa hivi wanasema syllabus zimebadilika, watoto kuna somo linaitwa maadili ya Tanzania. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni sehemu, haya maeneo ndio sehemu zile ambazo wanafunzi watajifunza na kuelewa kile kitu ambacho wamefundishwa darasani na uhalisia ukoje. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana watembelee haya maeneo. Haya maeneo ni rafiki, kufikika kwake ni rafiki na gharama pia ni nafuu kwa Watanzania watu wazima gharama yake ni shilingi 2360 na kwa wanafunzi shilingi 1180. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watembelee, wajifunze na kupata elimu.
Asante, hadi wakati mwingine, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Basi msikilizaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Ni kipindi maalum kabisa kutoka katika banda la TANAPA. Tulikuwa tukizungumzia juu ya vivutio vya Malikale. Kama ulikuwa ufahamu vivutio vya Malikale, leo umevifahamu na ni vizuri tukaenda tukavitembelea ili basi tupate kujivunia vya kwetu. Jina langu naitwa Juliet Munga, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.